Wapi?
Mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea mimi na mume wangu.
Ndio.
Tulikuwa tumepigwa kiuchumi, yani tulikuwa zero.
Mlikuwa?
Tulikuwa tumepigwa kiuchumi mimi na mume wangu.
Ndio.
Nilichokifanya nikamwambia mume wangu ninunulie TV na kingamuzi.
Ulikuwa umepata habari za huduma? Ulikuwa unajua habari za huduma?
Nilikuwa nimeshasikia.
Ndio.
Aliponiwekea nikaanza kujiungamanisha pale. Lakini Mungu akanijibu, yani chap chap tu.
Chap chap.
Chap chap.
Mungu alikujibu nini?
Mungu alinijibu, tukanunua pikipiki 7.
Baada ya upako
Baada ya upako nilikuwa natumia maji ya nyumbani na mafuta ya nyumbani.
unainua.
Ndio.
Nini katokea?
Tukanunua pikipiki 7.
Pikipiki 7.
Ndio, na napiga boda moja ya kutembelea.
Subiri. Kabla hapo ulikuwa huwezi kununua hata pikipiki.
Hapana, kwa kweli. Nashukuru madhabahu hii.
Pikipiki 7.
Ndio.
Moja unatembelea.
Moja ya kutembelea nyumbani mimi na mume wangu.
Safi sana.
Tukafungua duka.
Mmefungua duka tayari.
Tayari. Tumejenga nyumba.
Hilo ni duka lenu.
Ndio.
Mume wako alikufungulia, alikununulia TV tu.
Ndio TV tu na kingamuzi cha Azam.
Unafuatilia.
Nikaanza kufuatilia.
Yuko wapi mume wako sasa?
Mume wangu yupo nyumbani ananiangalia saizi kwenye TV.
Mwambie sweet sweet unaniona na kubariki.
Sweet, nakupenda sana mume wangu.
Mwambie nakupenda na kuona. Mwambie nakuona kwa imani.
Nakuona kwa imani mume wangu.
Ndio. Aha.
Tumejenga na nyumba.
Mmejenga nyumba tayari.
Ndio. Tayari ile pale.
Pigia Yesu makofi. Ni neema hii. Alafu
Ndio hapo.
nyumba, duka, pikipiki.
Pikipiki. Ndio.
Nani amekutendea?
Yesu.
Njoo hapa.
Amen.
Mwingine tuendelee.
Amen. Madam Mwajima Yusuf Segieleti is here to glorify God to what God have done to her and her husband. She said that her and her husband, they were not doing well economically. And when they started connecting themselves to Arise and Shine altar, God have done miraculous to them. He did to them double, double. And one of the things that God did to them was to open a business. They had capital and God enabled them to open a business, and now they have a shop. Also, they were able to buy 7 motorcycles, and also now they are building their house and they are living in their own home. Glory be to God.
Pigia Yesu makofi. Nafurahi.
Nimefurahi sana mtume. Yaani kwanza sasa hivi tuna maisha mazuri kweli. Tuna maisha mazuri mimi na mume wangu.
Sasa hivi
Akanipa nauli akasema nenda kashuhudie.
nenda kashuhudie. Yeye mwenyewe amekupa.
Ndio. Yeye mwenyewe.
Weka mikono hivi. Nakubariki. Ninaweka mikono hivi. Unataka mtoto?
Nataka nizae double double mtume. Yaani hajatembea nataka mtoto.
Subiri. Akitembea?
Hata hajatembea anazaa tu mimi.
Yaani akiwa bado hajatembea unataka
Taweka mtu akunisaidia. Taweka mtu akunisaidia.
kabla hajatembea umezaa mwingine.
Ndio mimi nataka hivyo.
Oh.
Hallelujah.
Okay, hamna mtoto.
Mimi naye ila mume wangu sijazaa naye, nilizaga mimi bado niko nyumbani.
Unataka umzalie double double.
Ndio, manake dada zake wananiambia hivi kwamba nikizaa mimi na wenyewe watazaa.
Uwe na amani. Hawajazaa wao.
Wananiambia dada zake na mume wangu, nikizaa mimi na wenyewe watazaa.
Kwani hawajazaa wenyewe?
Yaani mara nzima wananiambia kimafumbo kwamba mimi nikizaa kwa kaka yao na wenyewe watazaa. Na nikawaambia hivi mimi nazaa.
Ili wazae.
Nataka niwazalie watoto.
Nina kuongeza mara 7 zaidi wewe na mume wako kiuchumi. Tumbo lako limefunguliwa, utazaa watoto double double. Nafuta ishara za giza. Uganga na ushirikina umeharibiwa. Tumbo lako limekombolewa.
Mumeo amefunguliwa. Mwakani majira kabla haya utakuwa umezaa mtoto, na haitachukua muda mrefu utabeba mimba tena utazaa, na haitachukua muda mrefu utabeba tena mimba utazaa. Tayari. Si amesema mwenyewe.